Tumekubaliana hivi, wale watu wa hii sacco ya matatu, sababu kitu ya kwanza wamekataa kuattend kwa hii mkutano ya leo. Hiyo sacco yao wamekubaliwa kutoka watu Githurai wakuje washukishe bypass, lakini wasibebe, na wakienda mahali kunaitwa OJ washukishe na wasibebe, ili hali hawana barua ya kufika mpaka mahali kunaitwa OJ. Tumekuwa na waziri wa county wa transport ndiyo ameamua haya maamuzi pamoja na hii timu ya security ya kutoka Ruiru. So tunaamini wao watu watafuatilia haya mambo na hatutaki tena kusikia vita. Sisi tunataka tufanye kazi, sababu pia wale watu wa matatu ni madugu zetu.
The tuk-tuks who are operating from bypass to OJ, they have been allowed, they have been left to pick and drop from the OJ and then at the bypass. And that is where we have stopped. But they have been instructed to ensure law and order prevails. Nobody is supposed to hurt one another. Nobody is supposed to take law into their hands. If something is not working, then it should be reported to the relevant authority.